Masai aliniuzia dawa gani? Inaniuma tumbo. Usiku mzima tumbo brrr, na hawa watu wanafanyanga hii maji aje. Roba. Roba, kwani hii tangu bana mliharibu tena? Hey. Hey, bwana tumbo inaniuma bwana, jana hey. Hey, nimeendesha usiku mzima, wacha nipigie huyu Masai yake. Hey, hiyo tumbo pia imeniuma kweli. Hello? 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 Masai? Habari ya jioni. Uko salama? Mimi pia niko salama. Ni yule jamaa unakumbuka pale site ile ghorofa tulikuwa tunajenga pale nini? Hapo Kware pipeline hapo. Hapo chini jana ulipita hapo na dawa. Yule jamaa uliniuzia sekete. Oh, sio sekete, ni sekete. Hiyo dawa ya kuosha damu. Hakuna kunipeleka mzuri yenye imenipeleka mzuri ndio nimekupigia Masai juu mimi sielewi. Uliniuzia dawa ya kuosha damu ama kufanya nini? Juu nimeshinda kwa choo na hii flood kwa kijiji bwana, na choo iko mbali. Simalizi dakika 2 minutes naenda kwa choo, 2 minutes naenda kwa choo. Ilikuwa ya damu ama ya kufanya nini? The big question tonight Masai, hii dawa yenye uliniuzia ilikuwa ya kuosha damu ama ya kunipeleka sara kwa tumbo? Nilikwambia nataka kuosha tumbo. Okay, kama ni ya kuosha damu, what is the link between stomach and blood? Mbona I'm just driving, naendesha tu. Unadhani kupata chakula hii Nairobi ni rahisi? Unadhani kila mtu mwenye ako na tumbo amekula tu chakula asibe? Kuna wengine wameweka chakula ikuwe nini kwa storage mpaka hiyo siku tutalipwa. Wewe umeosa chakula yote kwa tumbo, ni kama wewe ulinipatia hiyo pesa. Bwana ulinipatia chakula sasa hii hata kwa kibarua nafanya tu, niko very weak, niko very weak. Sasa nitakuwa strong, hiyo pesa nitatoa wapi strong? Na nilishanunua nayo dawa. Nataka unirudishie pesa juu sikukwambia uniose tumbo. Nataka pesa yenye nilikupatia, ulisema ni pesa ya kuoza dawa. Wewe unakuja kuoza tu chakula yote yenye nimeweka hapo mpaka next week nini? Sipendi hiyo mchezo, ndio nakwambia nirudishie pesa. Ulisema ni dawa ni ya kuoza damu, hiyo sekta yako ni ya kuoza damu. Wewe unanioza chakula kwa tumbo. Give me my money. Wewe ulisomea udaktari wapi? Umefanya medicine? Ukishaokota miti na matawi hapo unauzia watu. Wewe ni Masai kweli ama wewe ni mkora tu? What is your professional? Yo ufala sitaki bwana. Don't like that kind of fallacy. Yo fala kila saa bwana. Mtu unajua choo ni mbali zaidi, sasa mali nafanya ni mbali huko Thika Road. Na choo ni shilingi 10. Choo ni shilingi 10 na ni after 2 minutes, after 2 minutes mpaka jioni shilingi 10 ngapi? Shilingi 10 ngapi? Wewe ulitumwa ukuje unipeleke hasara na unaniambia unaniuzia dawa hapa. Wakati nilikuwa nakwambia nataka hiyo secretary, ulisema ni dawa ya kuuza ya kuoza damu. Mbona inakuja kwa tumbo? Imefika aje kwa tumbo kama ni ya dawa? Tumbo iko na damu ama tumbo iko na small intestine? Ndio nakuuliza, tumbo iko na damu hiyo ndio kuoza, hiyo ni damu nilimekuwa nikienda kwa choo. Sijui damu, sijui damu. Wacha kuniletea mdomo bwana, nipatie pesa yangu bwana. Hiyo ni hasara umenipeleka bwana. Na jana ndio tumetoka sherehe hapo, tumekula mpaka vitu nyama choma kila kitu. Badala uache zi relax hapo kwa tumbo unanitoa. Unajua nilikula nini jana ndio upatie mtu dawa ya kuoza tumbo, damu. Kama ni tumbo ungeuliza ningekukataza nikwambie sitaki hiyo dawa ya tumbo, nataka ya damu. Unakuja unatoa chakula kwa tumbo badala ya damu yenye nilikuwa nasema. Unaosanga damu wewe uko na hiyo sabuni ya kuosha damu. Uko na sabuni ya kuosha damu. Give me my money ama nikupeleke police station mimi. Hiyo ukora sasa ninge faint. Unajua ya mwisho nimeendesha mpaka karibu ni faint.
Maji ingenipeleka usiku nikikimbia kwa choo. Saa hizi choo ni shilingi 10. Hiyo ni aibu gani? Mpaka nakopa naenda kwa Fuliza na chukua 500 ya kuenda kwa choo. Kila saa, every 2 minutes, every 2 minutes. Nani anawapeleka wanawafanyanga uuze dawa? Nani alikwambia uuze dawa? Wenzako si wanauza misipi na wallet na amani ya leta. Wenzako si wanauza misipi na wallet na leather. Usaisikia wamegombana na watu. We umetoka wapi unauzia watu vitu sio original? Nitakuja hapo tutamaliza kwa koti. Juu hii this is biological health matter. This is a health matter. Juu daktari sahii wamegoma. Wewe unani watu wanadhani ni kama anaendesha. This is health matter bwana. Can't do that nonsense unaniambia aje? Kwenda bwana, do the do before the do does and bring back my money. Sipendi hiyo michezo mimi. Usiniletee mimi.